Yenyewe nilipata online, kilikuwa kimekosewa.
Hello, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni BRADY Online TV. Siku ya leo nimepata mdau wangu mwingine amekuja kunitembelea na nina maswali kadhaa nataka nimuulize juu ya namna gani alipata NIDA, lakini pia ni kwa jinsi gani alipata cheti cha kuzaliwa. Kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali sana subscribe, like, comment na kushare. Lakini pia kama utakuwa na swali lolote linalohusiana na registration online, tafadhali swali lako liache sehemu ya comment. Na hello, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Wewe ni mwananchi?
Ya, mimi mwananchi.
Sio Simba.
Ya, no.
Wewe mwananchi. Basi kama wewe ni mwananchi, bila shaka utakuwa na cheti cha kuzaliwa pamoja na NIDA.
Ya, nayo.
Unaweza ukatueleza ulivuja jasho kiasi gani mpaka unapata NIDA hadi na cheti cha kuzaliwa?
Kwanza kitu ambacho kiliniletea changamoto ni cheti changu cha kuzaliwa ambacho nilifuatia mwanzo kilikuwa kimekosewa. Ni lazimu mimi kufuatilia ile cheti cha kuzaliwa kipya niweze kurekebisha jina lile ambalo lilikuwa limekosewa kwenda kwenye jina ambalo liko sahihi. Hasa kitu ambacho kiniletea changamoto ni mimi ni ile distance ya kutoka nilipo na kwenda wilayani ambako nilikuwa nafuatilia. Wilayani ambako nilikuwa nafuatilia cheti cha kuzaliwa kulikuwa na distance kidogo. Kwa hiyo ilibidi mimi nifanyeje? Niwe natoka nyumbani haraka naenda kule wilayani kufuatia cheti cha kuzaliwa.
Ni kwamba ulikuwa haujui jinsi ya kufanya registration online na ikapelekea sasa ukawa unasafiri unaenda mbali kusudi kuhakikisha unapata cheti chako cha kuzaliwa, na kwa wakati ule ulikuwa unarekebisha.
Ya, nilikuwa narekebisha.
Ah, okay. Ilichukua muda gani mpaka unakuja kupata cheti chako na kuendelea na process zingine?
Kwangu mimi kwenye kufuatilia mimi ilichukua takriban 2 weeks.
Baada ya kuwa umepata cheti cha kuzaliwa pia ukaanza kufuatilia sasa NIDA. NIDA nayo ulifuatilia online au ulifuatilia kwa?
Baada tu ya kumaliza kufuatilia marekebisho ya cheti changu cha kuzaliwa, niliunganisha moja kwa moja kufuatilia ili niweze kupata kitambulisho cha NIDA.
Na NIDA ilichukua muda gani mpaka unakuja kupata NIDA?
NIDA mimi ilichukua takribani 2 weeks, maana ni baada ya kufuatilia tu nikaambiwa utaweza kufika hapa tena wilayani kuja kupata NIDA yako, ila kwa muda huo sikuwa na ule muda wa kutoka nilipo mpaka kwenda nipofanyia legislation application zile za nini za NIDA. Kwa NIDA yenyewe nilipata online.
Ulipataje online NIDA?
NIDA yenyewe baada ya kufanya application, maana niteka nilikuwa nimeshafanya legislation, unaona. Sasa hiyo NIDA yenyewe nilipata nikiwa jeshini, tuna apply nani mkopo ile ya. Kwa hiyo baada ya hapo ilibidi niingie kwenye mfumo nijaze zile taarifa zangu ili kupata ile NIDA.
Ah, maana yake NIDA haukwenda kuchukua tena ofisini.
Kwenda kuchukua ofisini.
Maana yake ulipata NIDA yako kwa kujaza taarifa zako kwenye mfumo wa NIDA, baadaye ndo kaiona namba yako yani ambao kaendelea na utaratibu mwingine. Kwa huduma za mtandaoni ilikuwa rahisi kiasi gani wewe na jinsi gani ambavyo uliona imekupunguzia usumbufu?
Kwanza huduma ya hapo ile ni hapo hapo hapo, yani kwamba niliingiza taarifa zangu zote, majina yangu nikaingiza umri, jina la mama, jina la baba, then pale una upload tu inakuletea. Haikuwa hata kuchukua hata dakika 5, ilichukua tu dakika 2 tayari.
Kwa sasa hivi kwa mtu ambaye anafanya au kwa mtu ambaye hana cheti cha kuzaliwa, hana NIDA, ni kitu gani unaweza ukamshauri afuatilie cheti kwa namna gani? Afuatilie cheti offline au aende online? Wewe unamshauri afanye njia gani ambayo itamsaidia yeye kupata cheti kiharaka ukilinganisha na namna ulivyofanya wewe?
Kwangu mimi mtu ambaye haja aware, unajua kuna wengine hawaja aware, hawako aware about nini ile online. Ila kwangu mimi nawashauri online ile ni njia sahihi kabisa, maana unaweza kuapply hapo hapo afu kapata hapo hapo cheti cha kuzaliwa pia na NIDA.
NIDA nao wanaruhusu kufanya registration online?
Ya, wanaruhusu.
Hivi ndivyo ambavyo mdau wetu yeye alipata NIDA. Kuna mtu mwingine tayari ulishafuatilia NIDA lakini mpaka sasa bado hujapata majibu. Kwa mujibu wa maelezo ya mdau wetu ni kwamba unaweza ukaingiza taarifa zako kwenye mfumo wa NIDA. Baada ya kuingiza kwenye mfumo wa NIDA taarifa zako, ukaona namba yako ya NIDA na ukaendelea na taratibu zingine bila kufika kwenye ofisi za NIDA kwa ajili ya kufuatilia namba yako ya NIDA. Kwa hiyo kama na wewe una changamoto hiyo, utaingia kwenye mfumo wa NIDA na utaingiza taarifa zako. Taarifa zitakapokuwa sahihi, basi utaona namba yako ya NIDA na haichukui muda mrefu kabisa.
Kama bado hujasubscribe chaneli hii, tafadhali sana subscribe, like, comment na kushare. Lakini pia kama una swali lolote lile, acha swali lako sehemu ya comment na mimi nitapita kukujibu. Asante sana.